Tusi sisi huongea ukweli na civic education, si ndio? Hata inyeshe bado tunasema ni one. Kwa wale watu wote waliotusaidia jana, wale watu wote wamekuwa wakitusupport all the way from Saturday, mbarikiwe sana. Kwa mtu kama James Gakuya Bazenga, mpigieni makofi. Thank you for supporting us. Mtu yeyote alituma chochote akatusupport, ulituma shilingi 100, shilingi 10, shilingi 2,000, tunasema asante juu ya kuungana na sisi, ubarikiwe zaidi. One time. Tunasema maneno mingi imetendeka, ni one time siku zote. Maneno mingi imetendeka, lakini bado hatutakufa moyo. Hakuna mtu anaweza tubadilisha, hata watuite goons, tunajua sisi sio goons. Sisi ni Wakenya wazalendo wanaopenda Kenya yao, na ndio maana we are liberating this country together. One time. Tukikuja hapa, hatukuja hapa juu tumekosa kazi ingine. Tumekuja hapa juu ya jukumu moja ya kuliberate this country. One time. Hatuwezi kubali Kenya iweze kuibiwa na watu wachache. Hatuwezi kubali Kenya ibiwe na tukose kusema ukweli. Ndio maana we are ready. We are always ready. Albert alikufa, Rex Masai alikufa, kina Shieni walikufa, kina Kimathi walikufa, ambapo walikuwa wanapigania hii Kenya. Sisi ndio tuko na tutaendelea kupigania hii Kenya. One time. Hakuna mtu yeyote, hata mtu arrest every day. You can arrest us all you want. Hata sasa hivi mnaweza kuja, lakini the movement remains that sisi ni one term. Na tunasema Kasongo lazima aende. One term. Tukikuja hapa tunakuja kusema ukweli, na ukweli yenye tunasema ikikuuma, just leave the seat. Hiyo seat ni ya Wakenya, sio yako. One time. Kuja kwa Murkomen, tulisikia ukisema that uli arrest goon wa Rigathi Gachagua. Let me address you, Mr. Murkomen. Mimi sio goon, watu wa Githurai sio goon. Tumezaliwa vile ulizaliwa, maybe hata malezi yetu ni better than you got. One time. Many of us here are more educated than you. One time. Tunaelewana vizuri? Tukuje kwa ule jamaa mwingine anaitwa Kimani. Wewe you are betraying your own community. Unaenda ukitangaza that Githurai ni goons. Nini iliibiwa Kikuyu? Nini yako imeibiwa? Wewe ndio uliibia Uhuru mali yake. Sisi watu wa Githurai we are very peaceful. Tulikuja Kikuyu, hakuna mali ya mtu iliharibiwa, hakuna mtoto wa mtu alirepiwa, hakuna duka ya mtu ilivunjwa. Tukaenda Ol Kalou, hakuna mali ya mtu iliibiwa, hakuna kitu ya mtu iliguzwa na hakuna mtoto wa mtu alirepiwa. Mlisema niko na fake currency. Tunataka leo ati nini? Leo muachilie video nikiwa na hiyo fake currency. One time. Mseme nilikuwa wapi, saa ngapi, ilipatikana pesa ngapi, mlikuwa na nani, and who gave you. One time. Any court order to search me. One time. Msikuje hapa mmejaribu kuhangaisha vijana wangu, mkijaribu kuwaambia oh, tunataka tukue na nyinyi. Mkuwe na nyinyi kitu gani? Let me tell you. Mlijaribu kutufix, mkajaribu kutafuta our residents, our houses, ndio mkuje muweze kufix hizo drugs, hizo bunduki mlikuwa mnasema, hizo fake currency mlikuwa mnasema, mkatukosa. Kama hamutatoa evidence right now, si tuko na madakika, tuko na page ya DCI, tutoe hizo evidence right now. Kama hamutazitoa saa hii, wachaneni nazo. Tunajua you can fix us all the way you want, lakini let me tell you, Mungu wetu, ati Mungu anani? Mungu wetu hajawahi lala. One time. Mtakubali kuhangaishwa? Mtakubali? Unajua si hatukujangi hapa ati juu sisi ni wajinga. Sisi ndio tuliweka Ruto kwa hiyo kiti na sisi ndio tutamtoa. Mama zetu ndio uliita mama boga, vijana brother zetu ukawaita watu wa bodaboda, wakakuchagua sababu uliwabeba kama mafara. Saa hii hao ndio wanakupeleka nyumbani. One time. Tunatangaza hii kutoka Githurai, mmetuita goons, kujeni na bunduki enough, kujeni na risasi enough, mtuue. One time. I met these guys, policemen are very humane. One time. Policemen are very humane. I had them arguing. Hey, huyu wa Joy tumwekelee nini? Mwingine anasema bunduki, mwingine anasema bangi, mwingine anasema madawa ya kulevya, mwingine anasema nimerape mtoto, mwingine akasema dola fake kawini. One time. Mlijaribu kunifix na cyber crime. Sisi tukikuja hapa we address individuals. Hapa tuko na Kimani, tuko na Ichung'wah, tuko na Maina, tuko na Methu, tuko na kila mtu kwa hii bunge. Tuko na leader of majority kwa hii bunge. Hii ni bunge la Wananchi. Tuko na kiongozi, we got members of parliament, bunge la wananchi Githurai. One time. Kuna mtu nimetaja? Kuna mtu tumeaddress? Ukisikia umekatwa, jua ni wewe umepita karibu na panga. One time. Ukipita karibu na panga lazima utafanya nini? One time. Hii maneno tunatangaza sio yetu, ni ya Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye ametuneemesha tukafika hapa. Yeye ndiye alianza na sisi na bado ndiye ako nasi. One time. Utahangaishwa, utababaishwa. Tuseme two term. Ati mseme two term. Hivi tumeni au DCI kwa manyumba zetu. We got CCTV in every corner. We got videos recording in every corner. Tuliona hata polisi and we post them right today. They will be posted all the way from Qatar, USA, Germany, from every country. You can't track us out there. You can track us in Githurai. Lakini we got accounts out there. Go to Germany, go to anywhere you want. Sisi tunasema we are protected by one God. The God who protects your mother, your sons, your daughters, who protects your parents, is the same God who protects us.
Yes, exactly.
One time. You cannot be cowed by simple shenanigans of calling us goons. Kimani Ichung'wah, you are cursed.
Yeah. You are cursed.
One time.
One time.
One time.
One time.
Ni mimi nimesema? Ni sisi.
Ni sisi.
One time.
One time.
Ni mimi ama ni nyinyi?
Ni sisi.
One time.
One time.
Na tuliwaambia mkuje Githurai. Githurai ni ya kila mtu. Kujeni, lakini the mission and the movement is one. One term is the movement.
One term is the solution.
One term. Tunaelewana vizuri? My friend, say you hold the guns. One term. In 2027, we will be the one holding those guns. Tutakuwa kwa hiyo serikali nyinyi mko. The same policemen mnatumia, they will be at our command. One term. Kwani serikali si ni demokrasia? Term ni moja, miaka 5, urudi kwa wananchi, uambie you need a second term. Wakuulize Albert ako wapi? Rex Masai ako wapi? Kina Shieni wako wapi? That is Otieno ako wapi? One term. Tukikuja hapa hatukuji juu sisi ni wajinga, I repeat again. Tunakuja hapa because we are on a mission. Mission yetu sio kutusi mtu yeyote, mission yetu ni kuambia watu ukweli. One term. Utakubali kuhangaishwa? Utakubali? Si ni bunge la wananchi? Ni nguvu wapi? Bunge la wananchi. Bunge la wananchi. Are we members of parliament or not? Are we members of parliament or not? Mnalipwa. Mnalipwa. Wao wanalipwa. Wanalipwa watuhangaishe. Wanalipwa watuue. Wanalipwa watu arrest. Watu abduct. Wajaribu kutunyamazisha. Kenya ni yao. Kenya ni yao. Kenya ni ya nani? One term. Niliona mtu mwingine hapa anaitwa Murkomen. Ukijaribu kusema that you arrested some, that is Rigathi Gachagua's goons. Let me tell you the truth. Kama mtu yeyote ashaikuja Githurai akaattackiwa na bunge la wananchi Githurai, raise up your hand, comment down there, useme uliattackiwa na bunge la wananchi Githurai. One time. Ushai attack mtu? Umewahi attack mtu? Hata after nilishikwa, si mlikuwa na peaceful demonstration? Kuna gari ya mtu mliharibu? One time. Kwani demonstration ni baya? Inaitwa peaceful demonstration. Is it in your constitution? Ni mimi niliandika? Ni nyinyi mliandika? Ni Wakenya wote waliandika? Si ilikuwa kwa wananchi? Wakachagua, wakasema there is right and every freedom, right to communicate. Ndio. One term. One term. Hebu niwaelezee, that is just the beginning. Mnaweza niua. One term. Kwani mimi niko na uhai ngapi? Niko na uhai ngapi? Mnaweza nifanyia anything you want. One term. Mnaweza nifinya, at least niko na watoto nalea. One term. Mnaweza nikata, at least mimi niko na familia. One term. Ama namna gani? Lakini let me tell you, William Ruto, nitakwambia vile uliambia Rais Uhuru Kenyatta, niguze mimi, wachana na familia yangu.
Yes.
One term. Niguze mimi, wachana na familia yangu. Wewe hutaishi kama mawe. One term. Hutaishi kama mawe. One term. Hata kuna polisi alipigwa mkuki State House. Ni sisi tulimtuma? One term. Wale wameanguka na madege, ni sisi tuliwaombea waanguke? One term. Saitoti alikufa, he was the head of security in Kenya. Kwani Murkomen ndiye nani?
Ndiye nani?
One term. Si hata yako na uhai moja? Ni yeye minister of security wa kwanza? Ni yeye wa mwisho? One term. Ni yeye wa mwisho?
Hapana.
One term. Kimani, is he the first? No. Is he the last? No. William Ruto, is he the first? No. Is he the last? No. One term. One term. Walichaguliwa. Yes. Kibaki ako futi 6 chini. We always say he is the best president in this republic. Yes. One term. Tutanyamazia hapo kwanza. Ndio kwanza nikaribishe wakili rafiki yangu. Yes. One term. Wakili, karibu.
One term. One term. One term. Habari zenu. Leo nimesema lazima nifike bunge ya Githurai. Sababu hii bunge tunafanyanga bunge kila siku. Lakini hawa wajinga walitaka kutuinterrupt kidogo. Lakini tunawaambia mkitushika leo, mkitufungulia kesho, tunarudi bunge na tunakuwa radicalized kuliko jana. Bunge inaendelea. William Ruto, nataka kurudia vile president wa bunge amesema. Amesema kitu moja, kitu ya maana sana. Hizi rights ambazo tuna enjoy za free speech, sio wewe ulitupatia, William Ruto. Hizi freedom tulipatiwa na katiba ambayo tulijipatia mwaka wa 2010. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sio katiba ambayo imetupatia haki ya kuongea, ndio pia imempatia haki ya kuongea, anaenda akitukana watu huko.
Exactly.
Kuna mtu anamshika akitukana watu? Si hatujamsikia yeye akiambia watu wako na vichwa kubwa. Hatujamsikia watu Akisema wananyamba.
Akisema wananyamba.
Hatujamsikia akisema wamenona. Hatujamsikia akisema hawana akili. Hatujamsikia akisema wanalala na wasichana alafu wanawaua. Nani amemshika? Kwani anafikiria ni mtoto wa mwanamke kuliko wale watu wengine? Wewe ni mtoto wa mama kama sisi wote. Na tunakuambia bunge la mwananchi Githurai, nilikuwa nimewawarn. Nilikuwa nimewawarn, sikuwa nimewawarn? Nilikuwa nimewaambia hapa tunaelekea mbele, mtakuwa mnashikwa mmoja mmoja. Lakini nilikuja hapa kama rafiki ya hii bunge. Na nikasema mimi sikuja hapa kama mpigania kiti, nilikuja hapa in my capacity as wakili. Wakati president alishikwa, tulisimama na yeye ama hatukusimama na yeye? Na tunataka tuambie Kasongo through Kimani Ichung'wah, sababu tunajua Kasongo kupitia Kimani Ichung'wah, nyinyi ndio mnafanya hiyo kazi. Hata mkitaka kushika mwingine, tuko hapa. Shikeni mwingine, free services za legal services tutampatia. Kuchanga, hata mkimpatia bail kubwa, tutachanga mpaka ifike. Na tuambie Kasongo, wewe Kasongo, tunaona umeingilia mpaka mahakama. Na mimi sitaogopa kusema, nipelekwe penye panapelekanwa. Hizi mahakama zingine zinatumiwa na Kasongo. Kwa nini mtu anashikwa Kahawa? Kahawa. Si hapo karibu kuna koti ya Ruiru?
Yes.
Si hapo karibu kuna police station ya Ruiru?
Yes.
Kama nimefanya makosa hapa Githurai, si nipelekwe police station yenye iko within the jurisdiction? So, kuna police stations, kuna koti ambazo ni friendly kwa Kasongo, ndio anataka kutumia kudhulumu watu na kukalia rights zao. Tunaambia judicial officers, pia nyinyi hamko above scrutiny. Kila authority ya hii Kenya iko under the scrutiny of the constitution.
Exactly.
Mtu akiletwa kwa koti yako kama uko Thika na alishikiwa Mavoko, Ni vizuri pia wewe unauliza hao polisi wamemleta.
No jurisdiction at all.
Kama huyu mtu mlimshikia Mavoko, Mavoko kuna police station, Mavoko kuna koti, kwa nini hamumpeleki Mavoko? So kuna magistrate mmoja alinishangaza sana na sitaogopa kusema, na tuta complain against yeye kwa kitu ambayo inaitwa Judicial Service Commission. Tumuulize, watu wanashikwa Kiambu, wanaletwa Nairobi, wewe unasomea mashtaka, alafu unawapatia bond ambayo si reasonable. Mtu anaambiwa uongo ati amepatikana na dola fake 5. Dola ngapi?
5.
Dola 5.
Sikujua ni tano.
Ilikuwa 5.
Okay.
Dola 5, ati unampatia bond ya 300,000 na cash bail ya 150,000.
Dola 5.
Hiyo ni haki kweli?
No.
So, tafadhali mahakama, nyinyi ndio mlipatiwa na constitution jukumu ya kulinda haki za wananchi. Hakikisheni mmelinda hizo haki. Hata mvua ikinyesha ni baraka. Baraka. Hakuna kitu ambayo itatuzuia. So, President, nikwambie, endelea, usijaribu kurudi nyuma, na sio wewe peke yako, ni bunge yote. Nyinyi mnaweza ona kama tunaongea na hii crowd iko hapa. Kuna crowd ingine kubwa zaidi ya hii ambayo inatutazama ikiwa manyumbani na inafurahia ile kazi tunafanya. Na tukiwa tu hapo, kuna mtu mwingine nataka kushukuru sana.
Mtu anaitwa Bazenga.
Gen
Gavana wa Gen Z.
Yes.
Gavana ambaye anakuja Nairobi County. Kwa sasa ni mbunge wa Embakasi North. Huyo mwanaume wakati huyu mtu alishikwa, kila siku alikuwa anafuatilia, anauliza huyu mtu mmepata kwa police station gani? Tunamwambia bado tunaendelea kutafuta.
Karanjikira maĩ mothe.
Anasema mkijua tu mniambie.
Karanjikira maĩ mothe.
Wakati alisikia amepelekwa mahakama akiwa amechelewa, alisema mnafanya nini? Tunamwambia mheshimiwa, tunachanga.
No atindĩke ĩno, no atindĩke ĩno, no atindĩke ĩno.
Akatuambia hapo umefika kuchanga, mimi nitaongezea.
Wacheni.
Wacheni, wacheni na mchango.
Wachaneni nayo.
Huyo ni mungwana ama si mungwana? Bazenga, mahali huko ubarikiwe.
Ubarikiwe sana.
Hauko umeitishwa hiyo pesa, nikukwambia tulikuambia amepatiwa cash bail,
Itabidi watu wapungue hapa.
Iya.
ukasema ifike hapo.
Iya.
So barikiwa na Mungu.
Itabidi watu wapungue
Amen.
Kwa sasa wacha nisimame hapo na tutaendelea, bunge inaendelea.
hapa.
One time. Niliwaambia